Linki kwenye bio Cuuuzin, mpo Africa, place to be. Hey. Surprise!
Oh.
Inspector! Wapige tena hiyo.
Bravo, 555 triple data. Oh, oh. Na Asali wa Moyo. Bi Shada.
True story, huyu ndio Asali wa Moyo.
Yes.
Hebu take me back those days.
Miaka 100 ndo mwenyewe.
Nikumbushe miaka 17 iliyopita, albamu ya Nje Ndani ikiwa na Asali wa Moyo ikiwa ina hit.
Yeah. Yeah.
Piga Asali wa Moyo saizi.
Wewe ndiwe asali wangu wa moyo, kwa ziki na faraja penzi kazaro, ingawa yatasemwa mengi midomoni mwao, usiwajali hao.
Siwajali wao
Tumevuka mabonde na milima, vikwazo vingi tulisimama wima, walishazusha vingi vioja, asali wangu wa moyo tuko pamoja.
kwazo vingi. What a sound, Cuuuzin. Anaitwa Mama Shadia, Mama
Mama Nasiri, Mama Ilham, Mama Khani.
Ilham
Halim.
Yeah.
Wow, katika watoto wote hao, yupi ambaye tayari ana kipaji cha kurap kama baba yao?
Nasri.
Ashaanza kuchana chana?
Yeah.
Ah. Inspector Haroun, niambie, tuna celebrate saizi mwezi wa wanawake na nimekuja hapa pande za Mpo Africa Temeke.
Yes. Yeah.
Wifi yao anatengeneza biriani moja kali sana, tamu sana.
Matata, matata mno, matata mno.
Mbali ya kutengeneza biriani anafanya ujasiriamali gani mwingine?
Yes, kwanza ana mafuta yake ya alizeti yanaitwa Asali wa Moyo. Ni brand ambayo tayari imeshakuwa tayari. Pia tunatengeneza nuts, ile karanga za kusaga ambazo unaweza kutumia kuongea mboga, unaweza kutumia pia kama siagi ambazo ni special kabisa, ambazo pia tunatafuta masoko hivi sasa na zitakuwa zinapatikana Asali wa Moyo hizo. Sawa, eh? Zina brand hiyo hiyo. Alafu baadaye tukaona ile awe na vitu zaidi zaidi, pia anafanya biashara ya mikoba ya kina mama, kwa sababu yeye ni mwanamama na hii siku ya wanawake, kwa hiyo anawafikishia wajasiriamali wenzake, wanamchangia katika vitu kama hivyo, madela, mavazi ya heshima na vitu vingine.
So Asali wa Moyo kumbe ni mwanamke kinara naye.
Yeah.
What a woman. Mama Shadia, Mama Nasri.
Yeah.
Niambie, miaka yote ukiwa kwenye ndoa, kuanzia mahusiano na Inspector Haroun, challenge kubwa ni nini ilikuwa changamoto?
Changamoto.
Wewe ongea ukweli, akiwepo hapa hapa.
Mwanzo mwanzo alikuwa hajazoea yale mabusubusu ya
Mwanzo mwanzo sijazoea ni vile purukushani za kina dada.
si unajua fani anaweza akakurupuka akatoka huko akaja akakuhug nini hata kwenye lips akaja akakukisi pale na nini, ilikuwa inampa tabu, anaingia ndani anajifungia analia we.
Yeah.
Mimi nikija nikimwangalia sebuleni, huyu mbona macho mekundu, unauma, ananizuga kwamba anauma macho. Alafu kitu kingine pia walikuwa wanamsumbua ni nyinyi wanahabari. Kuna jamaa mmoja alikuwa akimuona huyu anamkimbia, anaitwa Isa Mnali.
Isa Mnali
Akishamuona na kamera yake huyu mbio.
Alikuwa anampiga picha.
Jamaa yule akipiga picha kesho front page, alafu kaandika news nyingine. Kwa hiyo kidogo hiyo ilikuwa inampa changamoto sana.
Au ndo zile story Mama Shadia kwamba sijui katoroka nyumbani?
katoroka.
Nilizisikia zile.
Isa Mnali rafiki yangu. I say, alafu kesho ukimpigia nakwambia, brother, si unajua kiki mjini hapa, lazima nikufanyie exposure.
Amenitesa sana.
Sasa mbona unaandika news ambazo hazieleweki? Basi ukimkuta Mama Nasi ni macho mekundu vipi, kumbe alikuwa analia chumbani. Baadaye nikamwambia hivi vitu vitakuua, achana na hizo stress bana, achana na hizo, yani zisikupe msongo wa mawazo, achana na hizo vitu. Haya ndo maisha ya career ya msanii ambaye, yani ya mtu ambaye amekuwa mashuhuri, alafu umemchukua mwanamuziki ambaye tayari ameshakuwa public figure. Unajua ukishakuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye ni public figure, kidogo lazima kuna mambo fulani yanakuwa ni changamoto kidogo, kwa sababu wanahabari, watu wa kawaida wanataka news kutoka kwako, watu wanataka wahadisie the way maisha unayoishi na namna gani jinsi ulivyo. Watu wanataka wajue, hata kama siku ulikuwa na hamu ukaamua kununua miguu ya kuku na vichwa vya kuku ukapika ukala, kwa sababu ulikuwa na vitamani tu, lakini watu wanaweza kusema jamaa kafuria anaemea pamoja na nini, hana kitu, vitu kama hizo.
Mama Nasri, Asali wa Moyo.
Yeah.
Afu hujawaimbia Asali wa Moyo mpaka saa hizi ujue. Hebu atoe goosebumps saa hizi. Wimbo ambao uliandikiwa kabisa. Hivi ulijua ngoma ingekuwa kubwa ile, ulijua hicho kitu?
Hapana, sikujua.
Haukujua?
Yeah.
Aha, kipindi anaandika akiwa ghetto Inspector Haroun miaka hiyo 2003 huko na mbili, ulikuwa unakumbuka hizo kumbukumbu?
Yeah, nakumbuka.
Waimbie size kidogo. Beat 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 beat. Inspector Haroun. Lego.
Wewe ndiye asali wangu wa
Yeah.
Ingawa yatasema mengi midomoni mwao, siwajali hao.
Msanii wangu kama anatoka out of beat hivi. Msanii wangu anatoka out of beat.
Kweli?
Alafu sasa kitu kingine cha kuvutia, unajua ndo alikuwa video vixen kwenye hiyo video ya Asali wa Moyo. Kama East Africa TV wanayo ile wakiicheza yule binti wanaomuona mule ambaye ndo video vixen sasa ndo wife.
Ndo wewe mwenyewe? Nishaelewa. Inawezekana Mama Nasri mlikutana kwenye mchongo wa kushoot video.
Hamna.
Hamna.
Kweli?
Kwa tushakuwa wachumba.
Tayari mimi huyu namfukuzia kwa mzee Shada huyu. Yaani kabla hatujaoana takriban kama mwaka mmoja hivi napiga piga misere tu. Mwaka mzima yani namfuatilia fuatilia.
Yaani miaka 4 kwenye uchumba ndio tukaja tukaoana.
Miaka 4.
Yeah.
Kipindi hicho mnakutana na Inspector alikuwa na ngoma gani ambayo ina bang?
Toka enza mtoto wa Getkali.
Kisha mauzauza.
Mtoto wa Ngangari, mtoto wa
Tangu mtoto Geti Kali?
Ngangali.
Getkali.
2001 huko ujue.
99 1999 man.
Really?
Yeah.
What a TBT.
Si bibi azeeki tu huyu.
Niambie, Inspector Haroun pia na wewe. Mimi ile story ilishtua sana kipindi kile kwamba mke wa Inspector Haroun aondoka nyumbani sijui nini. Challenge upande wako ni ipi tangu na Mama Nasri?
Mimi sikustuka sana. Japo nilistuka, ila kitu kilinifanya labda nijisikie vibaya kwa sababu mwenzangu hakuwa vizuri kabisa. Yaani hakulipokea vizuri. Ikabidi nimtafute rafiki yangu Isa Mnali kwa sababu ni best yangu, nikamwambia bwana, hebu punguza ukali kidogo wa maandishi na jinsi ya kutumia zile picha. Akasema hamna noma, mimi nitakutana naye. Sasa kwa vile shemeji yake anampenda sana, jamaa akawasha pikipiki yake, unajua alikuwa anakujaga hadi home mjengoni, akaja akamfreeze na nini, ikabidi aandae sasa story nyingine, akatengeneza ile mpaka home, akamfanyia interview ili kusudi watu waelewe kwamba ile aliandika tu. Ilikuwa kama kitu fulani ya kuchangamsha.
Nice.
Yeah.
Mama Nasri,
Yeah.
mwezi wa wanawake kama huu hapa, wewe mjasiriamali, mwanamke kinara, unadhani mazingira ya Temeke kwa wanawake wote wakiwekewa mazingira gani au miundombinu gani wataweza kufikia ndoto zao?
Niko hapo
Mikopo.
kwa kina mama,
Wakiwezeshwa wanaweza, wakina mama wapewe mikopo, wafanye biashara. Yeah. Watafikia ndoto zao.
sababu kuna kina mama wengi ambao
Kuna kina mama wengi sana ambao wana mawazo lakini hela hawana. Wana plan lakini hela hawana. Lakini wakiwezeshwa kwenye mikopo, mtu anafanya ndoto yake.
Wasanii wako unawapenda sasa hivi wa Bongo Flava?
Wasanii nawapenda.
Ambao washakuwa inspired miaka mingi sana Inspector Haroun.
wako wengi, wakumbuke kumbuke, wako wengi wana.
Nilikuwa napenda Maunda Zorro.
Nice.
Yeah. Mandojo na Domokaya.
Yeah.
Penda. Na penda Dully Sexy. Yeah. Na Chidi Benz.
Chidi Benz.
Yeah.
Babu, niambie katika new school rappers ya saizi watu wenye flow za new school.
Yes.
Watoto wa trap trap hao. Nani ambaye unamuelewa sana michano yake?
Wazee wa trap, eh? Darasa mzuri zaidi, lakini kuna wengi wanafanya vizuri, lakini bado nasikiliza uandishi wa nani wa Young Killer. Unajua kuna nani huyu mwandishi mzuri sana katika wanaofanya hip hop sasa hivi.
Nani? Harmorapa?
Hapo bwana ni internet artist bwana, yule alipata nafasi hiyo of course, lakini si mwandishi mzuri sana na wala sio, hana zile wordplay nzuri katika uandishi wake.
Yeah.
Lakini pia
Nilikuwa nguzingua tu babu. Niki wa pili?
Niki mzuri. Hata Nikki Mbishi ni mtu ambaye anaandika vitu viko deep sana. Hata uwezo wake wa michano pia ni mzuri. Umeona? Yeah. Lakini wako wengi wanafanya vizuri kwenye
Kwa hiyo babu unawaga vipi sasa?
rap.
Unawaga vipi na ngoma ndio hii hapo, unawagaje sasa?
Ngoma sio mtaalamu sana kwenye hii, lakini ukiniweka kwenye mic na kuwa mzuri zaidi. Yaani wale jamaa angekuwa wanakuja wakanigongea hapa kidogo, ningechana mno.
BIG Chawa na watu wake wanawapenda sana Inspector Haroun na mkewe.
Big Chawa kazi ne bwana, sisi tunawapenda pia. Niko na Asali wa moyo wangu, Mama Nasri, mama yake Shadia, au sio?
Mama
Mama Irham, mama Mzachema, na huu ndo usingizi wangu, na huyu ndo anafanya watoto wapishane kwenda chooni, na mimi anifanye niende kupumzika na kupata haja kubwa vizuri kabisa, nikienjoy bila tatizo lolote.
Shemwe, ile biriani nimeitest, tumetisha sana.
Ah, shukrani.
Yaani true story ni goosebump.
Mkaribishe tena Big Chawa mjengoni, akaribie sana kwenye jamani, fans wa Big Chawa. Tuna Asali wa Moyo biriani kila Jumapili, lakini Ijumaa ni special order. Sawa, nakaribishwa sana mgawa wetu uko Mpo Africa. Mama mtu hapa na vijana wake pale Mpo Africa Temeke Davis Corner.
Davis Corner pale.
Kwa hiyo ukija roundabout, ukishatoka chuo cha bandari tu, location ni hiyo, mtaa huo ukinyooka unakutana na roundabout ya Mpo Africa Davis Corner, ndo kuna mgahawa ambao unaitwa Asali wa Moyo Biriani, na hiyo inakuwa ni Sunday Family Party Special ambayo tunakutana na familia na watu kadha wa kadha, tunazungumza na watu mashuhuri, tunawaalika mbali mbali.
Oh!
Kina Suma G, PNC wote wanakuja.
Wengi tu wasanii maarufu wengi tunawaalika.
Yeah.
Kiwewe, Kiwewe, Matumaini, ya.
Pierre. Ah, kie. Ah, tunapenda sana.
Wengi wengi tunawaalika, na wengine ambao wako Bongo Movie pia wanakuja kututembelea hapa.
Waje.
Tuna mastaa kibao Bongo Movie na kiwanda cha Bongo Flava kwa jumla.
Kwa hiyo babu ni surprise. Njoo njoo na hapa. Njoo hapa. Babu si surprise kabisa.
Yes.
What a surprise. Mimi ni PNC.
Ndio.
Shino style. Hebu watoe guzo kidogo babu. Hii mnaandalia surprise au imekuwaje?
Huyo ni mdau wetu ambaye
Hapa tuko yani ni kiwanja, lazima tuje.
lazima aje na attend kiwanja chake cha nyumbani, kiwanja cha kujidai, sebuleni kwa ajili ya biriani.
Anakuja kula biriani.
Hebu amesema baby mbona
Mimi nilishakueleza yangu toka moyoni, utakinielewa.
elewa. True story. Inspector, itaendelea wiki ijayo.
Yeah. Haya, asante.